Hapo walipokutana, maneno waliyosema, tutashinda kwa nguvu zake Karima.
Zanzibar oye! Mapinduzi! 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 Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Seif Sharif Hamad, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Waheshimiwa marais wastaafu akiwemo Mzee Ali Hassan Mwinyi, Mzee Amani Abedi Karume na Mzee Ali Mohamed Shein, Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Mheshimiwa Omar Othman Makungu, Jaji Mkuu wa Zanzibar, waheshimiwa viongozi wakuu wastaafu mliopo hapa, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi, waheshimiwa wakuu wa mikoa na wilaya, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu viongozi mbalimbali wa serikali, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kujumuika leo kwa ajili ya kuadhimisha sherehe za miaka 57 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964. Kwa hakika tuna kila sababu ya kuadhimisha siku hii ambayo wananchi wanyonge wa Zanzibar walijitoa muhanga kufanya mapinduzi ili kuondoa madhila yaliyosababishwa na kutawaliwa. Kwa hivyo tunaikumbuka siku hii kuwa ndiyo siku yetu ya kujikomboa na kuanza safari yetu ya maendeleo ambayo sasa imetimia miaka 57 tukishuhudia maendeleo makubwa kisiasa, kiuchumi na kijamii. Ndugu wananchi, kwangu mimi siku hii ya leo ni siku ya pekee sana, maana hizi ni sherehe za kwanza za mapinduzi toka kuapishwa kwangu kuwa rais wa awamu ya 8 ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani na kuipongeza kamati ya sherehe na maadhimisho ya kitaifa inayoongozwa na Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, makamu wa pili wa rais, kwa kuyaratibu vyema maadhimisho ya mwaka huu tokea mwanzo hadi leo tunapofikia kilele chake. Hongera sana Mheshimiwa makamu wa pili na kamati yako kwa kazi nzuri. Pili, nawapongeza makamanda na wapiganaji wa vikosi vyetu vya ulinzi na usalama vya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na idara maalumu za SMZ kwa namna walivyofanikisha sherehe hizi kwa zoezi la amsha amsha lililoanzia Mtoni kwenye skuli ya Jeshi la Kujenga Uchumi na kupitia barabara mbalimbali hadi kuwasili hapa viwanja vya Mnazi Mmoja. Ni dhahiri kuwa wananchi waliwaona huko njiani, wale waliowaona hapa na wanaofuatilia shughuli hii kupitia vyombo vya habari wataridhika kuwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vipo imara kulinda amani ya nchi yetu na kuyalinda mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya tarehe 12 mwaka 1964. Hongereni sana. Tatu, kwa namna ya pekee natoa shukrani zangu kwa wananchi wote kwa namna mlivyoshiriki kwa hamasa kubwa katika maadhimisho ya miaka 57 ya mapinduzi yetu. Mahudhurio yenu makubwa katika siku ya leo ya kilele na katika hafla mbalimbali za uzinduzi wa miradi na uwekaji wa mawe ya msingi katika shamra shamra za maadhimisho ya miaka 57 ya mapinduzi ni kielelezo cha kuyathamini, kuyadumisha na kuendeleza malengo ya mapinduzi kwa faida ya kizazi cha sasa na wale watakaokuja baadaye. Na kushukuruni sana. Kwa namna ya kipekee sana tunawashukuru waasisi wa mapinduzi ya Zanzibar, Wazee wetu wakiongozwa na jemedari wao shupavu hayati Sheikh Abeid Amani Karume. Hawa hatuna cha kuwalipa kwa ujasiri wao, uthubutu wao na kujitoa kwao muhanga kwa ajili ya kupigania utu, uhuru na ustawi wa Wazanzibari wote. Wajibu wetu ni kuwaenzi kwa kuendeleza shabaha yao ya mapinduzi ambayo ni kuondosha unyonge, dhulma, madhila na kuwarejeshea Wazanzibari utu wao, heshima yao, uhuru wao na haki ya kufaidi matunda ya jasho lao na ya nchi yao. Ndugu wananchi, yalikuwa ni matamanio yangu na bila shaka matamanio yenu kuwa tungekuwa na sherehe za mapinduzi za aina ile tuliyoizoea. Kwa kuwa kwangu hizi ndio sherehe za kwanza, nilitamani sana kuzifanya kwa shamra shamra nyingi. Bahati mbaya, kwa hali ya uchumi tulionayo, tumelazimika kuadhimisha sherehe hizi kwa njia tofauti na mazoea yetu. Kama mnavyofahamu, hali ya uchumi wa dunia imeyumba sana kutokana na madhara ya ugonjwa wa COVID-19. Hivyo basi, tumelazimika kupunguza baadhi ya shamra shamra ili fedha tutakazookoa tuzielekeze kufidia mapengo ya wajibu wa serikali kwa wananchi, ikiwemo huduma za elimu, afya na nyinginezo. Sina shaka kuwa hali hii ni ya mpito na siku za usoni hali ikitengemaa, tutarejea katika utaratibu wetu wa kawaida wa maadhimisho yetu ya mapinduzi adhimu na matukufu ya Zanzibar. Naamini mtatuelewa na kutuunga mkono katika nia na dhamira yetu hii njema. Ndugu wananchi, leo ni takriban siku 72 tokea niape kuwa rais wa Zanzibar. Katika kiapo changu niliapa kuilinda katiba ya Zanzibar ambayo inatambua mapinduzi ya mwaka 1964 na inanitaka niyalinde na kuyadumisha kwa faida ya kizazi cha sasa na vijavyo. Katika hotuba yangu ya kufungua Baraza la Wawakilishi niliahidi kuyalinda mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Katika hotuba ile niliainisha pamoja na hilo dhamira yangu na ya serikali ninayoiongoza ya kuyapa mapinduzi ya Zanzibar msukumo mpya wa kiuchumi. Ni maoni yangu kuwa wakati sasa umefika tuhangaike na uchumi wa mapinduzi. Maana kama nilivyosema awali, shabaha ya mapinduzi ilikuwa ni kustawisha maisha ya Wazanzibari. Ndio maana hata baada ya mapinduzi hayati Rais Abeid Amani Karume alitamka kuwa mapinduzi tumeshinda, sasa tuijenge nchi. Ndugu wananchi, umoja wa kitaifa ni nguzo muhimu ya ujenzi wa Zanzibar mpya. Kwa kutambua haja hiyo, miongoni mwa hatua za mwanzo ambazo nimechukua ni kujenga maridhiano na umoja wa kitaifa. Nimetekeleza takwa la katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 toleo la 2010 lililonitaka kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Kwetu sisi viongozi, kazi iliyo mbele yetu ni kuyatafsiri maridhiano haya katika kuwaletea neema Wazanzibari. Ndugu wananchi, mapinduzi ya kiuchumi ndiyo mapinduzi yatakayojibu changamoto zetu za leo na za vizazi vijavyo. Tunapaswa kuleta mapinduzi katika sekta ya uvuvi ili wavuvi wetu wavue kwa zana za kisasa na tuweze kufaidika na rasilimali za bahari kuu. Tunapaswa kuleta mapinduzi katika kilimo ili wakulima wetu waongeze tija na kutuondolea utegemezi wa chakula kutoka nje ya Zanzibar pamoja na kuinua zao la karafuu na mwani. Tunahitaji mapinduzi katika sheria na taasisi ili zimwezeshe Mzanzibari anayefanya biashara afanye bila bughudha wala vikwazo. Tunahitaji hali kadhalika mapinduzi katika sanaa na michezo ili kila Mzanzibari aweze kutumia kwa kadri ya uwezo wake kipaji chake kujiendeleza kimaisha na kuongeza kipato. Tunahitaji mapinduzi katika utumishi wa umma, kujenga uwajibikaji, kuboresha utoaji wa huduma pamoja na kuboresha maslahi ya watumishi wa umma. Mapinduzi haya yanawezekana kwa kutekeleza mambo mawili. Kwanza, kuufungua uchumi wetu kwa kuweka mazingira mazuri ya kukuza uchumi. Ni azma ya serikali yangu kuvutia uwekezaji kutoka ndani na nje kuendeleza uchumi wetu.
Lengo ni kuufungamanisha sekta za uvuvi, utalii na uchukuzi kwa kupanua shughuli za utalii, ikiwemo uwekezaji wa utalii kisiwani Pemba, kujenga bandari mpya za Mangapwani na Maruhubi na kuwezesha wavuvi wetu kuvua kisasa zaidi, ikiwemo uwekezaji katika uvuvi wa Bahari Kuu. Tunataka kurudisha hadhi ya Zanzibar kama kituo cha biashara cha ukanda wa Afrika Mashariki. Njia ya pili ni kuongeza makusanyo ya kodi. Tunahitaji kuongeza ukusanyaji wa kodi ili tuweze kuendelea na ikibidi kupanua utoaji wa huduma za elimu, afya na nyinginezo. Kwa sasa tunatoa elimu na afya bure, nafahamu mngependa tufanye zaidi. Tuboreshe mazingira ya skuli, walimu, tuboreshe huduma za afya na kuongeza kiwango cha malipo kwa wazee wetu. Yote yanawezekana tukiongeza na kupanua wigo wa kukusanya kodi. Yako maeneo mengine mawili ambayo ningependa kuyatilia mkazo leo: unyanyasaji wa kijinsia na uhifadhi wa mali kale. Hili la unyanyasaji wa kijinsia ni jambo linalofedhehesha sana na linachafua taswira ya Zanzibar. Nilikutana na kilio hiki wakati wa kampeni zangu za urais. Malalamiko ya wananchi ni kwamba vyombo husika kutochukua hatua pale taarifa zinapotolewa. Aidha, liko lile la baadhi ya wazazi na ndugu kutaka masuala haya yamalizwe kifamilia kwa kile kinachodaiwa kuficha aibu au kunusuru udugu. Natoa wito kwa vitendo hivi kukomeshwa mara moja. Pale anapopatikana mtu aliyetenda kitendo hiki cha kinyama, basi sheria ichukue mkondo wake. Huyu ni mhalifu tu, awe ndugu au jirani. Kwa hili nawahakikishieni, mimi na serikali yenu tutakuwa wakali sana. Kutochukua hatua itakuwa ni kuwasaliti watoto wa Zanzibar ambao tuna wajibu kama serikali kuwalinda. Jambo la pili ni kuhusu uhifadhi wa mali kale ambao ni urithi muhimu katika historia yetu. Sote tumesikitishwa na kuanguka kwa sehemu ya jengo la kihistoria la jumba la maajabu maarufu Beit el Ajaib ambalo lilikuwa katika ukarabati. Naungana na Wazanzibari wote kwa mara nyingine tena kutoa pole kwa ndugu na jamaa wa watu wawili ambao walipoteza maisha. Pia nawatakia wale waliopata majeruhi ahueni ya haraka, warejee katika hali zao za kawaida. Kuanguka kwa sehemu ya jengo lile ni jambo ambalo limetushtua sote. Tukio lile limetukumbusha juu ya umuhimu si tu wa kuhifadhi bali pia kuyakarabati mara kwa mara majengo yetu ya Mji Mkongwe. Majengo hayo ndiyo alama ya Zanzibar, ndiyo yanayoipa Zanzibar upekee na umaarufu duniani kote. Kutokana na kutambua umuhimu huo, niliunda tume ya uchunguzi wa kuanguka kwa sehemu ya jumba la maajabu na kutathmini hali ya majengo mengine ya kihistoria Zanzibar. Lengo ni kujua hali halisi na mahitaji ili tuweze kuchukua hatua za kunusuru mali kale zetu. Ndugu wananchi, nimalizie hotuba yangu kwa kuwashukuru tena kwa upendo wenu na imani yenu kwangu na serikali ninayoiongoza toka tumeingia madarakani. Ushirikiano mnaotupatia na uungwaji mkono wenu unatutia sana moyo na kutupa ujasiri wa kufanya mageuzi tunayoyafanya. Mimi naamini tukiendelea hivi hakuna litakaloshindikana. Tutaijenga Zanzibar mpya, Zanzibar ya uchumi wa kisasa, Zanzibar yenye neema tele. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru wasaidizi wangu wakuu, Mheshimiwa Seif Sharif Hamad, makamu wa kwanza wa Rais. Nitarudia sehemu hiyo. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru wasaidizi wangu wakuu, Mheshimiwa Seif Sharif Hamad, makamu wa kwanza wa Rais, na Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah, makamu wa pili wa Rais, kwa msaada mkubwa wanaonipa. Kupitia kwao ni washukuru waheshimiwa mawaziri kwa kunisaidia kutafsiri ajenda ya Zanzibar mpya katika sekta wanazozisimamia. Aidha, nimshukuru na kumpongeza Bi Zena Ahmed Saidi kwa kuwa katibu mkuu kiongozi na katibu wa Baraza la Mapinduzi wa kwanza mwanamke katika historia ya Zanzibar na Tanzania. Kupitia kwake ni washukuru watumishi wote wa umma kwa kufanya kazi kwa bidii na kuniunga mkono. Nawatakia nyote kila la heri katika kusherehekea mapinduzi yetu matukufu. Tutumie siku hii kutafakari tulipo, tutafakari tulipotoka, tulipo na tunapokwenda. Tuitimie pia kwa kuwaombea dua marehemu wetu ambao waliyatoa maisha yao muhanga katika kuhakikisha sisi sote tunagomboka. Mwenyezi Mungu aziweke roho zao mahali pema peponi. Amin. Ndugu wananchi, natoa shukrani zangu tena kwa kamati ya sherehe na maadhimisho ya kitaifa kwa kufanikisha sherehe hizi. Nawashukuru wananchi kutoka mikoa yote mliokuja kuwawakilisha wananchi wenzenu katika siku ya leo ya kilele. Aidha, nawapongeza wapiganaji wa vikosi vya ulinzi na usalama kwa kuzipamba sherehe zetu kwa namna maalum ya kuonyesha hamasa ya kimapinduzi. Shukrani zangu vile vile nazitoa kwa vyombo vya habari kwa kuwapasha habari wananchi za matukio mbalimbali ya shamra shamra za miaka 57 za mapinduzi. Mapinduzi! Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.